Dem naweza prefer mwenye anasikiza gospel.
Gospel.
Yeah, gospel. Gospel hapana.
Si bongo, si reggae.
Hapana. Kwanza bongo na reggae.
Ndugu yangu hapa ana prefer dem anasikiza reggae.
That's why hapo awali nilikuambia tukiongelea mambo ya dem. Eti dem anaweza kuwa amekubamba na mimi hajanibamba.
Inaitwa another man's food is another one poison.
Yeah, poison, yeah. Kitu kaa hiyo. Kumbe umejua.
Lakini mrege jo, sema kupigilia mapetko.
Ameweka grills. Ameweka grills kwa mdomo.
Cheki.
Ameweka nini? Ameweka pin.
Bana ametoboa shimo hapa.
Ametoboa kitovu.
Hata huko chini ukiangalia amepiga.
Amechapa tattoo.
Na ingine ameweka hapa. Zingine sijui ameweka kwa ulimi. Ume notice hadi ulimi utobolewa.
Bro ni ninja si baby girl.
Na ako na tattoo.
Bana.
Na mostly umejua ni
Bro, unaweza prefer demu yako na tattoo
Mwenye ako na tattoo hapana.
anywhere?
Sitaki usikuwe na hata kwa mkono. Wewe usikuwe nayo.
Bro, na wewe tattoo.
Ita tu uongo. Ani mapoko.
Ben.
Mazee.
Bro, na wewe Eh.
Tattoo nayo. Yeah, hatuwezi endana.
Kwani tattoo ni kitu mbaya?
Mazee, hiyo hapana. Hiyo hapana.
Kwanza upate mwenye amechapa
Mzungu anakuja.
Hiyo ni yako.
kwa thigh.
Hiyo ni yako.
Kwa sasa
Ama hapa nyuma hivi kwa mgongo.
Sasa swali ni tu moja, mbona uliweka?
Maridadi.
Ni ya nini kwanza? Kusaidia na nini?
Maridadi, urembo.
Na kwanza unajua unapata mtu aliyeko hapa alilipa na alilipa na pesa kweli.
Wachana na hapo. Hapo.
Hapo sasa hata siwezi Alafu imechorwa ka heartbeat hivi sijui nini.
Karibu na utamu.
Bana, cheki, alafu ukimwangalia tu vizuri, unacheki tu hiyo heartbeat yake venye inagonga ta ta, alafu hiyo katattoo yake pia unaona tu venye inasonga. Bana.
Mi tattoo ai nini. Kwanza au mi nawakrashianga mbaya sana.
Wewe unakula umekula mitaro zote za Nairobi.
Mazee wewe umepitia Cheki,
Ngoja, tattoo ni kitu mbaya. Tuanzie hapa. Tattoo ni kitu mbaya.
Tattoo si kitu mbaya, lakini in my opinion mimi siwezi taka dem ako na tattoo. Ina signify kitu tu mbaya. Yaani ina imply tu inakaa hapana.
Hiyo ni tano.
Inakaa tu tano.
Red flag.
Sana. Wewe ukisikia tu watu wanasema dem ako na tattoo. Hujaisikia hizo rumors mahali? Dem ako na tattoo ogopa.
Wanakaanga bad girl.
Kwanza
But kuna wenye wako na tattoo but ni wao.
Wako wapi?
Umejua once tu once ushaona dem, once ushaona dem ako na tattoo, hiyo already ushajua character yake.
Where? Mimi nataka kuona mmoja. Mwenye ako na tattoo na ni vajo.
Ako tu na ako na machungu.
Hiyo ni kitabu ya mawe imechorwa.
Sasa ni akili yako tu ndio itakusaidia.
Ni wewe uamue usome red flags ama uendelee.
Demu ako na tattoo anakaanga ako na machungu.
Mazee bana, hapo naye ni kuteseka.
Juu Kudungwa tu hiyo for almost one hour.
Mazee,
But mi naona kama unaweza vumilia kuchora tattoo, unaweza vumilia ndoa.
Ai, umejua akili ni tofauti. Kenye nafikiria saa hii iko different na kenye unafikiria hapo.
Wewe unafikiria nini?
Kenye nafikiria saa hii, hata saa hii nikikwambia hautaelewa bro.
Tuachane na
Tuachane na
Achane na akili haiwezi process.
Bana.
Haya, bro. Bontao ama kienyeji wa home?
Tunataka tu bontao. Kienyeji hapana.
Bro, bontao ama kienyeji wa home?
Mi bontao kienyeji tutaanzia wapi sasa maisha? Tutaanza aje? Kwanza kusiaga mahindi, manze hapana. Hii ni uongo.
Bro, kienyeji ama bontao?
Mazee, bontao juu mazee sina time ya kubuy panga kwa weti tunaenda kusaka kuni kwa bush. Na niko na gas kejani na hakuna kenye nafanya. Eti msee hajui kuwasha gas. So lazima nikuje ndio niwashe gas.
Anaona laptop anastuka.
Bana mazee. Alafu cheki hiyo gas hiyo time inacook inapiga inatokana na sound ingine. Alafu unasikia babe, gas inataka kulipuka, nasikia ah.
Anasikia aje? Anasikia. Anasema ni hewa. Kumbe anatulipua.
Bro, ushaikaziwa na mwalimu?
Bana.
Kukaziwa na mwalimu.
Kukasiwa.
Kukasiwa. Hapana.
Mwalimu ashai kuambia ati wewe nini hautawahi enda mahali nini nini,
Ah, hiyo sijaiambiwa, hiyo siwezi danganya.
na ushai una believe kitu kama hiyo, mwalimu anaweza kukukasi
Mimi kubelieve, yeah, una
ati subject yake hawezi pita, akwambie tu wewe student X, hii subject hawezi pita.
siamini kama mwalimu anaweza kasi mtu. Hiyo ni believe tu na mentality yako vile wewe umeiset.
Bro, ushaikasiwa na mwalimu?
Mimi sio.
Mwalimu hajawahi kuambia wewe hautaenda mahali wewe?
Ai wapi. Hajajai niambie ujinga kaa hiyo.
Naweza mpiga vibaya sana.
Ai ai ai.
Unaniambia hivyo aje?
Anunia nyota.
Wewe mwenyewe uko wapi?
Bwana.
Oh, mwalimu anafunza hivyo, kiatu amevaa inakaa safari boot kutoka 202 ndo ako
Si yako shule.
Bado naingia class unamhurumia
nayo, achange.
We acha hata hiyo.
tu.
Umejua official shoes amevaa ni zile plastic zinakata fees. Unazielewa? Eh.
Zile zikiingia maji zinawika kaa kama piano hivi zinacheza huko ndani.
Bas, kumbe unazijua.
Siku hizi walimu wanang'ara.
Ai,
Wapi? Maybe mi sijui, maybe ma lecturer ama unaongelea walimu wa high school. Kama ni hao hapana.
Si mwalimu ni mwalimu ni mwalimu tu. Either primary, high school ama tertiary.
Ah, walimu uongo. Walimu wapigi luku.
pengine wewe ulikuwa chuo lakini hauku notice hizi vitu.
Eh.
Eh, wewe ulikuwa chuo ili uone books, lakini haukuona vitu venye mode anakaa nayo. Anavaa plastic, plastic.
Uko sure?
Ameng'arisha kapaka mafuta, wewe ukiona unadhani ni kiu.
Plastic na suti ama.
Bana plastic na umeenda Luanda hiyo market hapo hapo nini? Vihiga County. Kuna maofficials zingine hapo za chwani chwani.
Eh, chwani.
Hizo ndio officials za chwani.
Official.
Cheki, kuna zingine zinakaa mkimtumba. Yenye unaona tu hii naye ni mtumba.
But inang'ara.
Ah, sio vile. Hiyo haitesi.
Haitesi.
Kung'ai ngai.
Hiyo ndio akikam nayo dawa.
Yeye anaficha tu uji yani.
Anakuja tu kwa nyongea hapo nayo dawa eti so ako na vitu. Lakini ukienda kuuliza bei, kumbe ni bei ya socks yako.
Bro, ni punishment gani ushaipewa ukajihurumia ukiwa shule?
Mimi si tushaipatiwa nini? Tukaambiwa tukate tufyeke nyasi na nini makasi. Na tukaambiwa iishe.
Sio hiyo ni normal.
Hiyo ni normal, lakini sasa usi ni wanaume, mbona unatuambia si utupe punishment hata tulime, tuchimbe, tukae chini yani mahali kwa jua tukate nyasi na makasi mpaka iishe. Ah, hiyo na ni umangu.
Ni punishment gani ushaipewa ukajihurumia?
Eh, maga ilikuwa siku ya funky bana, asubuhi naambiwa nilambe floor na mademu wanakaa mchuo.
Umop na ulime.
Umeinamisha matako na mademu wanaingia sawa.
Eh.
Na demu wako ako hapo hivyo. Mazee, machora saba.
Umechora sana.
Bro, ni punishment gani ushaipewa ukajihurumia?
Eh, mazee, ilikuwa tu siku ya hizi inaitwaje? Like festivals days kwa shule hizi. Unazielewa? Eh, bana nilirauka nikidunga tu maluku zangu juu hizo days sio kila mtu anakam na uniform. So mazee nilikam nimechapa ragged longi na ndula. Ndula nilivaa ingine bana ya 4K bana.
Mwanafunzi anavaa kiatu ya 4000.
Type gani?
Bana naingia nayo kwa geti hivi. Alafu mode on duty. Namuona amevaa raba zingine hapo. Alafu ananiita eti kijana, hebu kuja huku kando.
Go.
Wase nao wanapita nashindwa nimekosa nini. Kufika pale ananitafutia makosa, alafu ananiambia wewe piga magoti hapa.
Piga magoti na posa. Ya poke.
Nakwambia na alafu to make it worse,
Yani umevaa Air Force badala ya ufly unapigishwa magoti.
Air Force.
to make it worse. Kuna demu wangu umejua na kama hapo ndio aingie kwa gate bana. Nimemtangulia kuingia sana, naingia na nikuta nikiwa dawa.
Na ulikuwa umemwambia wewe uambi wangu, wewe ni ule msee.
Bana. Bomba.
Mimi ni ule hatari.
Bro, ni kitu gani funny ishakufanyikia ukiwa shule?
Tufanye.
Mimi sitaki rafiki wangu na mzungu.
Hiyo sasa sijui. Maybe ni vitu mingi sasa siwezi kumbuka. Shule ni comedy.
Wewe ndio mzungu.
Kila time tu unaona tu vitu funny, unapatananga na watu wengine wajinga hadi kukushinda.
Ni fun.
Unaendanga huko ukisema wewe ndio mjinga, unapatana unaona ujinga ya mtu unasema
Kuna wajinga kukushinda.
Kuna wajinga kukuliko.
mi ni mjinga lakini kuna wewe huyu ni fala. Huyu haisi mche. Hapana. Ni mingi.
Bro, nini ishai kufanyikia funny shule?
Hapo kitu fani. Hiyo ni mingi.
Mm.
Mi kuna time nilifake ugonjwa nile nikule ndizi hiyo siku. Ile njaa imekupiga unasema ufake ugonjwa uende ndizi moja kwa display.
Kufake. Eh.
Ile kitu ilinifanyikia hadi nikajiuliza, nikajiona mimi fala kabisa. Yaani unafake ugonjwa uende ndizi moja hapo display.
Nyinyi mlikuwa mbaya.
Hapo naye.
Fiber.
Ndizi moja mtu wangu hata utashiba
Bana.
Hii ilikuwa fiber.
kweli.
Ndizi moja.
Maze mimi nayo. Kuna day nimeingia class after lunch time. Nikapata mode amekaa like nyuma ya door. Yeye ndiye alikamkutii. So mi nikaingia tu na zangu. Nikaanza kuuliza wasee bana, mbona mko quiet bana?
Kuja nayo. Matiti si nini?
Nikaweka kola yangu juu, nikaantak, nikaanza kuimba gengeton.
Tuzo si kudagana mguu.
Nina dance, nina dance kumaliza. Naona tu ananishika nguo hivi. Eti kijana kuja. Wasee walinicheka. Kumbe mode pia alijibamba hapa kinjara, alafu ananiambia.